Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir, Mheshimiwa mwenyeji wetu mwenye serikali hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Mudiri wa Madrasa Shamsia Sheikh Mohamed Kikoda, mwenyekiti wa TAMTA Sheikh Mudhir, naibu mudiri Bwana Mabruk, katibu mkuu wa TAMTA Ndugu Mohamed Zikri, viongozi mashehe wetu wa mikoa mbalimbali ya Tanzania, viongozi wa taasisi za dini mliopo, viongozi wa serikali mliopo, ndugu viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali, mashehe wetu, walimu wetu, wazee wetu, walimu wetu, ndugu wanafunzi, ndugu wanahabari na ndugu sote tuliohudhuria kwa ujumla, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi nyote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika aliyotupa hii ni fadhila kubwa, tukakutana katika viwanja vya ardhi hii kwa ajili ya jambo la kheri kabisa, kuadhimisha na kujikumbusha elimu juu ya dini yetu. Hili ni jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu kuwafikisha tukaweza kulifikia hivi ni jambo tumshukuru sana. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wa TAMTA na wa madrasa hii. Kwa hakika hapa lazima niungane na wana mzee wetu Mufti kwamba kuita hii madrasa kidogo unaona kinyumenyume, lakini naamini tutafika huko tunakotaka kufika inshallah. Kwanza nawashukuru kwa mapokezi mazuri mlionipa tokea nimefika. Kwa nyote nasema asanteni sana. Nimejifunza kwa namna gani mtu anaweza kuwa mwenyeji mzuri. Hili ni darasa la kwanza nililipata kutoka kwenu. La pili, kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii washukuru kwa dhati kabisa nyote na sote ambao tumehudhuria katika hafla hii. Kwa hakika hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu tumehudhuria katika jambo ambalo si la mafao ya mtu binafsi. Tumehudhuria katika jambo la imani, katika jambo la kutukuza na kukuza jambo muhimu sana. Hii naamini itakuwa ni funzo kwa wengine wenzetu wa Tanzania wengine ambao kwenye shughuli kama hizi si angalau kupata mahudhurio kama haya, tena wakubwa kwa wadogo. Jioni hapa nilihudhuria katika zafa, na kwa kweli ilinisisimua sana kuona maveterani walikuwepo, vijana wa zamani walikuwepo, watu wazima walikuwepo, vijana walikuwepo, Watoto walikuwepo. Na sasa hivi kuona kwamba sote hapa tumeshirikiana katika jambo hili, akina baba na akina mama, huu wakati mkubwa kidogo, lakini tupo na tunaendelea kwa utulivu katika jambo hili. Kwa hakika mimi naomba niwapongeze na niwashukuru kwa dhati kabisa. Ndugu washiriki tulioko hapa, nimekuja katika shughuli hii kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo naomba la kwanza niwape salamu zake. Alikubali mwaliko huu na alitaka awepo pamoja na nyinyi katika shughuli hii, lakini mambo yameingiliana, na ndio maana akasema kwamba siwezi kumtuma mtu mwingine yeyote, naomba ni mpeleke mtu ambaye ni msaidizi wake namba moja, naye ni mimi. Kwa hivyo naomba na yeye anaomba mkubali kuhudhuria kwake kwa kupitia kwake, naamini tumekubali. Jengine naomba sote kwa pamoja, tumetangulia hili, lakini naomba kwa pamoja kutoa pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa mama yetu, kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa wema, uongozi wake mwema, nchi yetu alhamdulillah imetulia, tunaendelea kwa amani, tukiwa na matumaini, tukiitamani na kesho yetu ije, kwa sababu usipokuwa na uongozi mahiri, uongozi mwema katika jambo la mwanzo ambalo mtu unadhulumiwa ni kesho yako. Mtu ikiwa umefika pahala kutamani kesho ifike, unaiogopa kesho kufika, basi kwa hakika umechukuliwa jambo kubwa sana katika maisha. Kwa hivyo naamini kwa dhati kabisa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa sababu ya uongozi wake. Leo ndio tupo tumeweza kuhudhuria hapa kwa amani, kwa utulivu na kwa upendo baina yetu. Napenda nichukue fursa hii pia kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kutimiza umri huu wa miaka 67, miaka 67 ya kujenga, miaka 67 ya kutengeneza. Kwa hivyo tunawashukuru, tunawapongeza, mnafanya kazi kubwa, kwa sababu mnafanya kazi ya kuisaidia nchi yenu kutulia. Nyinyi ni walezi wa imani, na kwa sababu ya ulezi wenu mwema, nyoyo za watu zimenyooka na nchi yetu alhamdulillah imetulia. Kwa mchango wenu huu, inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie baraka katika hilo. Lakini sote naamini tunakubaliana katika hili kwamba hatuwezi kutimiza kuizungumza, kuitaja Tamta na madrasa hii bila kumtaja mzee wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu almarhum Sheikh Muhammad Ali. Ametajwa sana hapa, ametajwa kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tuliobakia sisi ni warisi wa kazi yake hiyo njema. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kazi hiyo kuifanya kwa uadilifu, kwa uwezo, kwa juhudi, kama ambavyo yeye alitangulia kuitekeleza. Kwa hivyo tumwombee dua yeye na wenzake ambao wametangulia, Na ambao wametuachia kazi hii. Tunahusiwa, na mimi huwa napenda kuzingatia sana wasia huu. Leo niko kwenye katikati ya bahari ya weledi, katikati ya bahari ya wajuzi waliosoma wanaofahamu. Sasa tunaambiwa kwa kwenye katikati ya bahari ya namna hii kuwa mchache wa maneno, maana ukiyarefusha unaweza kuna pahala ama ukateleza au ukakafilika pengine. Kwa hivyo na mimi kwa sababu hiyo, na ameshasema, ametangulia kusema maneno mengi mazuri makubwa ya muhimu ya kuzingatia, na mzee wetu hapa ametumalizia vizuri juu ya kazi iliyoko mbele yetu ya kuimarisha taasisi hii na kuimarisha taasisi kama hii. Hii ni kazi yetu sote, na mimi niwaamini kwamba sio tu nitakuwa leo ndio nimekuja kama mgeni, lakini kwa kazi hii na mimi nitakuwa mwenyeji, na inshallah nitaichukua ili niwashajiishe na wengine tuweze kuifanya kazi hii, na inshallah zile salamu ambazo zilikuwa zifike kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar nitazifikisha na wengine vile. Niseme jambo mambo labda niseme mawili au matatu. La kwanza, kazi hii ambayo mnaifanya, kazi hii ambayo madrasa hii na nyinginezo imekuwa ikifanya, kazi ya kukuza elimu, kazi ya kuendeleza elimu. Hii ni kazi tukufu, kazi muhimu sana, sote tunaifahamu, kwa sababu ni elimu ndio inayotofautisha binadamu na viumbe wengine. Tokea alipofunukiwa binadamu, utukufu wake, upekee wake, dhamana yake akakubali, Mwenyezi Mungu akampa dhamana, basi ni kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo kwamba tunafanya kazi hiyo ni jambo kubwa sana. Tunafanya kazi ya kuendeleza elimu, ndio tunafanya kazi ya kuendeleza utukufu wa binadamu, kwa sababu binadamu Mwenyezi Mungu bali ya kwamba akampa uongozi, ukhalifa katika ardhi. Utakuwaje khalifa bila elimu? Ni lazima uwe na elimu. Kwa hivyo kuiendeleza ni jambo muhimu sana. Lakini wengine wanadhani kwamba tuko hapa au katika madrasa hizi tunasoma elimu ya dini ya Kiislamu. Wanasahau kwamba katika dini ya Kiislamu elimu iliyomo ni elimu ya kila kitu, ni elimu ya kila kitu. Wakati mwingine inawezekana hata sisi wenyewe Waislamu tunadhani tunakuja kusoma dini. Dini maana yake nini? Sijui waolezi watatafsiri nini maana dini, lakini unaposema na kuamini dini ni pamoja na dunia na mazingira yake na maisha yote ya mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu katuthibitishia mfano kwenye Qur'an, elimu iliyomo ni kubwa mno. Ukimwona kijana wetu kabeba ana Qur'ani kifuani, huyu ni mtu ambaye kabeba elimu kubwa sana. Na laiti ungekuwa hii elimu ya Qur'ani Laiti ingekuwa ni jambo la kulipiwa, ingekuwa Mwenyezi Mungu hakuleta afanya rehema zake, ikawa inafundishwa kaitoa yeye bure, inafundishwa bure, inafundishwa kwa utaratibu unaofundishwa, utaki kuanza kuifundisha yeye mwenyewe. Basi sidhani kwa elimu iliyomo, sidhani kwamba kwa hii Tanzania kama ingekuwa ni elimu ya kulipia, sijui kama kuna watu wanaozidi 10 au 20 ambao watoto wao wangeweza kuwalipia kusoma Qur'an kwa ile elimu ambayo imo. Mifano imo mbalimbali, maana sayansi imo humo, ufundi imo humo, kila elimu imo ndani ya Qur'an. Ukitizama binadamu tunaweza leo wanasayansi walihangaika zaidi ya miaka elfu kutafuta asili tu ya dunia ilianzaje. Katika elimu ngumu katika dunia wanasema ni cosmic science, ni elimu ya dunia na ilivyoumbwa. Kwa wanaojua wanajua kwamba hii dunia yenyewe peke yake ni muujiza. Vipi inafanya kazi, vipi inakwenda. Wamehangaika miaka mingi na kutumia pesa nyingi, lakini wakaja kukuta kwenye Qur'an wameelezwa kwa maneno machache, lakini yamemaliza kila kitu na mengine na mengine ambayo yaliwatata binadamu, lakini elimu yake imo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hili ni muhimu, tukilijua tutajua kwamba tunachosoma ni kitu kikubwa, na elimu hii tunaitoa, tunatoa elimu kubwa sana. Lakini jambo jingine katika elimu hii tunafundisha mambo mengi, tunafundishwa mwenendo wa binadamu, namna ya kuishi. Bahati mbaya Waislamu tunayo haya, tumepewa fadhila hizi, tumepewa elimu hii, lakini wenyewe wakati mwingine tunaona ni mazoea. Nilikuwa nawaambia wakati fulani pale Dar es Salaam kwamba leo ukitazama ulimwengu unapokwenda kufunga, kuna watu wamekuwa matajiri kuwafundisha watu kwamba kufunga ni dawa. Wamechukua elimu iliyofundishwa, leo imekuwa kama ni jambo, na hii hawafanyi waliokuwa Waislamu wanaofundisha zaidi watu wasiokuwa na elimu hii, wasiokuwa Waislamu, lakini wameiba huku huku wakaifanya ni ya kwao, na leo wanatumia. Tasikia siku hizi intermittent fasting, kufunga dawa. Nasema leo sisi mbona haya mambo tunayo thamani, lakini sisi tunaona ni ibada, hatuoni kwamba hii ni elimu ambayo tumepewa na tunaweza kuitumia kuifundisha dunia. Leo tiba ya kama asali imekuwa duniani ni jambo kubwa, na watu wanafundishana, wanaelezana. Nilikuwa naambia kuna bwana mmoja maarufu, mwandishi maarufu anaitwa Robin Sharma. Yeye kaandika kitabu, kawatajiri kawamilionea kwa kitabu hicho cha umuhimu wa kuamka alfajiri na ukaanza kazi zako baada ya alfajiri. Kitabu anakiita 5 AM Club, klabu ya watu wanaoamka saa 11 alfajiri, si ndio sisi? Na si ndio sisi? Lakini yeye kaandika kitabu 5 AM Club, kimetafsiriwa katika lugha 90. Anaeleza ni uchache wa yale ambayo sisi tunayajua Katika elimu tunafundishwa katika dini yetu. Yeye kitabu chake hicho kimetafsiriwa katika lugha 90. Au za kopi sijui. Ni mambo yetu, elimu yetu tuliyofundishwa wenyewe, tunaona tu kwamba kuamka alfajiri maana ni sala, si ndio? Tunakwenda kusali, tunazingatia zaidi fadhila tunazopata tabia kwenye sala yenyewe, askari utakazoleta, lakini ndani yake kuna jambo kubwa la kimaisha. Kwa maana anasema dini, elimu tunapewa ni pamoja na maisha yetu kwa ujumla wake. Kuna wengine wameandika vitabu vya uongozi. Huyu huyu mwandishi kwa mfano, katika kitabu inaitwa Who Will Cry When You Die, nani atakayelia utakapokufa. Lakini ukichukua aliyoandika yote, una hakika kwamba haya kayapata katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenanda ya kuwa na mwenendo mwema mpaka ukiondoka wenzako wawe na masikitiko, waone tumeondokewa. Kayachukua yale siyaoni kama yale kayapata pengine, hawezi kuyapata pengine kama si huku katika dini. Na kauza vitabu vingi, na wengi ukienda kwenye ofisi yao kitabu anasema cha kwenye deski, lakini huyu pengine mwingine hata hajui kama haya kayatoa kwenye elimu dini ambayo sisi tulitakiwa tuwe mstari wa mbele. Kwa hivyo wazee wangu, walimu wetu na wenzangu nyote, hebu niseme tu kwamba madhumuni ya kueleza haya kuonyesha ukubwa wa hili jambo ambalo tunalifanya. Si watu kuja kusoma, tunafundisha maisha katika nyanja zake zote, na hili ni jambo kubwa sana. Na tunaposema kwamba tuliendeleze, basi huu unakuwa ni wajibu wetu katika kuliendeleza. Sasa tutaliendelezaje? Sote tunalia uwezo wetu mdogo katika kuyaendeleza mambo haya, lakini mimi niseme kitu kimoja, na naomba hili niliseme hapa kwa sababu lipate kutufanya tutafakari. Kule Zanzibar walipokuja Waingereza, kusoma kwenye taarifa zao, walipokuja Waingereza waliona pahala ambapo wenyewe wanasema hawajawahi kuona pahala ambapo pana utamaduni ambao si yaani ustaarabu uliopindukia, na wao walisifu ustaarabu ule, si kwa pamoja mengine, lakini walisifu namna gani Zanzibar kwa sehemu kubwa inaendeshwa kwa kutumia mali za wakfu. Ndio jambo walilosifu, kwa sababu Waingereza wao wanaamini mno katika, wanasema charitable yaani shughuli hizi za kutoatoa, na ndio maana wako kwenye sheria zao hata za kodi, basi wameweka utaratibu maalum, ukitoa wanakusamehe kodi kwa kiasi kikubwa kuliko ukifanya kingine chochote. Lakini wakakuta kumbe wametanguliwa kwamba katika Zanzibar ukitizama takriban kuna mashamba mengi Yamewekwa wakfu ili yaendeshe misikiti, yaendeshe shughuli za kidini, tena mengi sana. Kwa mfano, wengi hili hawalifahamu, lakini kwa mfano kuna mji pale kule Pemba unaitwa Chake Chake. Chake Chake ni mji ambao asili ya kuwa kwake ukawa mji ni wakfu ambao aliweka bwana mmoja akiitwa Nasr bin Khalid, aliweka wakfu ule mwaka 1850. Akasema kila alikuwa mtu maskini hana pa kujenga, aje ajenge hapa, namwachia bure. Waingereza walipokuja na ndio watu wakajenga, walipokuja wakaanzisha mahamia serikali Zanzibar kuiweka chini ya mahamia mwaka 1890. Katika kupitia kuona namna gani ya uendeshaji wa serikali, walipokwenda kule Pemba wakalikuta hilo, wakawaita wale nani watu wao wanahusika, wakasema sasa, mbona haitumiki kama inavyotakiwa? Wakajua kwamba hakuna usimamizi mzuri, na wao ndio wakachukua hatua ya kuanzisha kamisheni ya wakfu Zanzibar mwaka 1907. 1907 ili kuleta usimamizi mzuri wa wakfu, na wakawashawishi wale waliohusika, bora wale mahakamani lifanyiwe ufumbuzi, ijulikane, je, uendelee kwa wakfu au siendelee kwa wakfu. Na wahusika ndio wakapeleka kesi, na kupitia kesi ile ndio sisi wengine tunasoma kwenye vitabu vya sheria vinapoweka kumbukumbu za kesi kujua kumbe ilikuwa hivi, ndiyo maana mwisho ikaishia kesi hii mahakamani. Sasa waliliona hilo, tujiulize sisi, haya mambo haya tunayaendeleza, lakini kwa kiasi gani tunatengeneza hii mfumo ya kuweza haya kuweza kuyasimamia na akaleta tija kwa waliokusudia. Na moja ambalo nilitaka nilizungumze hapa, wazee wangu, kuna viongozi wengi hapa, kuna maulamaa wengi, Waislamu wa Tanzania na Uislamu ulioko Tanzania una haki zake kwa Waislamu. Waislamu wa Tanzania na Uislamu wenyewe una haki zake kutoka kwa Tanzania, kwa Waislamu. Haki ile ni zaka. Zaka ni haki ya Uislamu, ni haki ya Waislamu. Ama sivyo jamani? Leo umeuliza wengi hawatoi zaka, si kwa sababu hawataki. Wengi hawatoi zaka kwa sababu hakuna mfumo wa kulisimamia jambo hili. Wapo Waislamu wenzetu wa nchi mbalimbali ambao wameweka mifumo hii na wanaisimamia na Uislamu unapata haki yake, Waislamu wanapata haki zao. Ndio maana katika nchi za wenzetu wengine mwalimu wa madrasa analipwa sawa sawa na mwalimu aliyeajiriwa serikalini au aliyeajiriwa pale, kutokana na nini? Na haki hii. Na bahati mbaya hili sio huku, hata kule Zanzibar ndio tunahangaika nalo sasa hivi, lakini tumeona binafsi mimi wanatembelea katika baadhi ya nchi, wanatafuta pahala kwa kile wanachokikusanya kwenye nchi yao kwenye mifumo kama hii, wapeleke kuwasaidia Waislamu walioko katika, na ni pesa si haba, ni pesa si kidogo, na hili ndio itajenga Tamta, itajenga Shamsia, itajenga na mengine. Tulipofanya juhudi ya kwanza kule Zanzibar, walijitokeza baadhi ya watu wakalipa shilingi milioni 500 watu wawili, na wakasita kwa sababu aliona kwamba hapajakaa sawa, lakini watu hao wawili kati ya wengi. Ndio maana sasa hivi tunafanya juhudi ya kusema lazima tuwe na chombo maalum isimamie hii. Sasa hivi imekuwa bahati mbaya, wengine wanaotoa, wengine wamefanya miradi, wapo watu waadilifu, kuna si waadilifu, wanapewa hizi, wanafanya wenyewe wanaotaka, kulikuwa ni miradi yao binafsi. Huo ndio ukweli wa mizani wakati mwingine au, lakini tutakapokuwa na chombo maalum, nasema Uislamu utapata haki zake, Waislamu watapata haki zao. Sisi sote wenye dhamana tuna wajibu, tuna dhamana katika kulisimamia ili lisimame, ili tuweze hizi haki kuweza. Na mimi naamini kwamba katika hili tukilisimamia tutaweza kujenga, kwa sababu kama navyosema tena kwamba elimu hii tunayoitoa mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu katuleta duniani kutupima nafsi zetu, sio kutupima nani mwema nani si mwema. Katuumba, katunyosha, lakini mwisho wa siku atupa miongozo, nafsi zinyooke. Nafsi zikinyooka hakuna shida. Shida kubwa ni kwa sababu nafsi hazijanyooka, na yeye mwenyewe katoka hukumu mbili juu ya nafsi. Wanaojua mimi uchache wa elimu nilionayo, kwamba katwambia waliotoka kwamba kwenye nafsi kad aflaha man zakkaha wa kad khaba. Ikinyoka nafsi yako wewe umefanikiwa, au sivyo? Na ikipita wewe sasa. Elimu hii, kazi zote tunazofanya tunapambana na kunyoosha nafsi, na ni mtihani mkubwa, kwa sababu kaiweka na mpindishaji mkuu. Yeye kazi yake anasema ukitaka kunyoka mimi nitakupindisha. Sasa njia ya kunyoosha ndiye ambayo tuna. Kwa hivyo naomba nimalizie hii kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa, na mimi niwaombe sote kwa pamoja, tusione hili ni la walimu wa madrasa hii au wa TAMTA peke yao, tulichukulie hili ni letu pamoja, kwa sababu ni wajibu wetu. Na kwa sababu hiyo niseme kwamba changamoto tulizozieleza hapa tazichukua, tutazifikisha, lakini na mimi kwa kiwango nitakachoweza, inshallah Mwenyezi Mungu aniwafikishe niweze kuhakikisha kwamba naisimamia ili na mimi nitoe mchango wangu ambao pia ni wajibu katika kuyatekeleza. Kwa hivyo mimi katika hili naomba niwaahidi hayo na niwaahidi pia kwamba inshallah tutaendelea kushirikiana katika hili. Mimi niwatakie tuendeleze na juhudi hizi, tuendeleze na kazi hizi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha zaidi na zaidi. Haya ambayo mzee wetu hapa Bwana Mufti kueleza, Kuhusiana na chuo hichi kukipeleka kikawa mbele, ni kweli kama ulivyosema kwamba digrii sio ile karatasi. Kuna watu wanazo nyingi, lakini ukimwambia akupe neno la au jambo asimamie jambo la ngazi ya chini, utakuwa mgogoro mkubwa. Lakini ndio tumeweka hiyo taratibu, lakini ni taratibu za kuona vipi tutajipanga. Lakini mimi nisema kwamba la muhimu kwanza hii iwe taasisi kubwa zaidi ya hapa iakisi pale ilipo, maana sasa hivi iko ni sawa sana na vile tu barabara tena, lakini unakwenda kukuta uko KG na ndevu, lakini uko nasari utashangaa. Sasa ndio na sisi tumefika mbali kiuwezo na taaluma, lakini darasa tuliwekwa sio na sio wenyewe tumesema, tunaona kwamba labda hapa ndio tulipo. Sasa hiyo ni kazi, mimi nasema kushirikiana, ni kazi ambayo wala sio ngumu. Muhimu kwanza ni kujitambua kwamba kwa ndevu hizi ndio sistahili kukaa tena katika darasa la watoto wao. Hivi sasa nahitajika niwepo darasa la juu zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie kwamba inshallah tuendelee kushirikiana katika hili, tulitekeleze kwa sababu ni la kwetu. Na hivi kwa sisi kule Zanzibar, kwa kweli mimi leo nimekuja kujifunza jambo moja kubwa sana. Maana yake sisi tuliokuwa wakubwa tunarudi nyuma, tuna wajibu sasa, nyinyi mnatuonyesha njia kwamba kimbieni, ziko juhudi, lakini kwa tulipokuwa na sasa hivi tulipo, tunayo kazi ya kufanya, na ndio maana nasema tunahitaji kushirikiana. Wapo najua waliotoka kule walioko hapa wengi tunawajua na wanatusaidia sana, lakini nadhani tunahitaji kukuza mashirikiano ya karibu zaidi ili tutengeneze kitu kikubwa zaidi. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kabisa kwa kunipa fursa hii na niwatakie kwamba shughuli yetu inshallah Mwenyezi Mungu aiwafikishe tupate mafanikio. Asante sana kwa kusikiliza.